Ile ambayo anasema ni booster, si nini. Ukizidisha tu katika sabuni yako, sabuni inaenda kuharibika, inaharibu kabisa sabuni. Kuna video nyingi sana nishai kuzungumzia jinsi ya kutengeneza sabuni kwa njia kamilifu, njia ya uhakika. Anza nini, fuata nini, malizia hiki. Hizo kwa hiyo cha msingi hapa ni kuangalia wewe kwamba sabuni yako ulikuwa unatengeneza kwa njia gani, na njia hiyo uiachane nayo, kisha fuata vipimo. Kwa hiyo hii ni kanuni ya muhimu sana ya kufuata vipimo. Ukiweza kufuata vipimo, basi sabuni yako utakuwa nzuri, itakuwa haina shida yeyote. Na kitu cha pili ni kuto kufuata kanuni za utengenezaji. Utakiwa utengeneze, labda umevaa mavazi mazuri, sawa umevaa, lakini sasa katika vile vyombo vyako itakiwa vyombo vyo visafi, lakini vyombo vyako ni vichafu. Na muda mwingine labda unatakiwa chombo chako kile kilikuwa labda kilitakiwa kiwe lita 20, kwa sababu unatengeneza sabuni labda lita 10. Wewe umeweka unatengeneza sabuni lita 10, chombo hicho hicho cha lita 10, maana sabuni lazima itamwagika. Muda mwingine labda itakiwa ukoroge kuelekea one direction, either ulianza left to right au kutoka right to left, basi you have to complete that way. Wewe umebadilisha, umeanza left umeenda right, baadaye ukaanza right ukabadilisha huku, ukaitwa tu jina umesahau ulipoanzia. Kwa matatizo kama haya yanasababisha mtu akashindwa kutengeneza sabuni ambayo itakuwa nzuri kabisa. Matokeo yake sasa, akishatengeneza sabuni anaona kama imekamilika, akikaa siku ya kwanza, siku ya pili anakuja kuona sabuni yake imejitenga, imetengeneza layer mbili, chini imekuwa nzito, juu imekuwa nyepesi. Kwa hiyo tatizo kama hilo linasababishwa na vitu viwili vikuu. Zipo sababu zaidi ya 5. Leo tuchukue sababu mbili tu tuangalie kwamba kwa hiyo kama wewe uko na tatizo kama hili, basi nenda karekebisha sehemu zako pale. Mimi kuonyesha sabuni yangu ipo vizuri. Na mfano sabuni hapa, ngoja nikuoneshe. Unaona? Hii ni sabuni ambayo tumeitengeneza. Kwanza haina povu. Yaani ukiangalia hapa, yaani ukiangalia juu hapa, inatakiwa isiweke povu hapa. Ndio sabuni kama tunayohitaji. Hii sabuni ni rangi ya blue, ni ya sabuni ya vyombo, inawezekana ukafulia nguo, ukaosha chooni, kila kitu kaifanya ni multipurpose. Lakini sabuni hii ni nzito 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 sana na hakuna tulichokosea katika hii sabuni. Kwa hiyo kama mtu mwingine anaweza akatengeneza sabuni kama hii nzuri, basi hata kuuza inakuwa ni rahisi. Tofauti mtu ambaye atatengeneza sabuni inakuwa tu juu inakuwa. Ni hapo ukiangalia hamna layer. Sabuni yote ni layer moja, yote ni layer moja. Kwa hata mimi nakushauri na wewe tumia njia hii ili uweze kufanikiwa. Vile vile kuna kitabu changu kipo, Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hicho kama ulishawahi kukisikia bwana, kitakusaidia sana. Wengi sana ambao wamechukua wamerudisha mrejesho mzuri. Kinauzwa shilingi 7,000 tu, ni soft copy. Sehemu yoyote uliopo unatumia huko huko. Kwa hiyo kwa msingi kama unataka kufahamu vipimo, kanuni za utengenezaji, nunua kitabu hichi. Kitabu ni kizuri sana, Mjasiriamali Mbunifu, na shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo nipigie muda wowote unapotaka hichi kitabu, nipigie niambie Gawaza, mimi nahitaji kitabu. Namba zangu mimi hizi hapa 0718 567689. Kama una WhatsApp 84 8631 38. Muda wowote niambie Gawaza, mimi nahitaji kitabu hichi sana. Thank you. See you next time. Thank you.